Kutoka Radio Mbiu Sauti ya Faraja, Jimbo Katoliki la Bukoba, ambaye amefika kuhamasisha juu ya maendeleo ya redio yetu na upokeaji wa bahasha, lakini vile vile hii misa yetu ya leo inarushwa live. Tumkaribishe kwa makofi. Mawazo tuliyoyapata somo la kwanza na Injili yanajibu swali liloulizwa la uhusiano kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Wazo tulilolikuta katika somo la kwanza katika Agano la Kale linakamilishwa na Injili takatifu la kumpenda Mungu na jirani. Ndugu zangu, kwa wengine hawaoni shida kumpenda Mungu. Shida inapatikana katika kumpenda jirani. Ndio maana tukiwa na zoezi kidogo, ukiweka mikono yako hivi, unaweza kumaliza masaa 4 hujachoka. Mikono kifuani inamwangalia Mungu na kumwambia nakupenda. Mikono kifuani, huchoki. Naomba tufanye zoezi jingine kidogo, tufanye hivi mikono yetu. Kila mmoja afanye hivi mikono kidogo. Kidogo hivi. Nani anaweza kumaliza nusu saa? Hayupo. Kumbe kwa Mungu ni rahisi, kwa binadamu, kwa jirani ni ngumu. Ndio maana wakati fulani huwa naona hapa Jumamosi ni siku ya jumuiya, lakini mwingine anashindwa kwenda kwa majirani, anakimbilia hapa. Jumamosi ni siku ya kusali kwenye jumuiya, tusali kwenye jumuiya zetu. Kyokana bona ayeshereke mkerezia ataja mbatani. Wanaona hapa. Kumbe kwa Mungu ni rahisi, kwa jirani kuna changamoto. Ndio maana anapouliza kwamba jirani na rafiki utamtambuaje? Leo hii nitaongelea sifa nane. Jirani na rafiki ni yule ambaye anakutetea wakati wengine wanakusema vibaya. Ukiona amepata nguvu za kukutetea wakati wengine wanakusema vibaya, huyo ni jirani na rafiki. Na pengine chanzo cha kusema vibaya kinakuwa kijulikani. Ndio maana mwanamuziki mmoja aliimba wimbo akasema, oh, kuna watu na viatu duniani, oh, kuna watu wasiopenda maendeleo, oh, kiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani, achana nao lari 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 lari. Kwa hiyo ndio huyo jirani na rafiki. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya kumtambua jirani na rafiki ni muda. Anaweza kuwa rafiki yako mwaka mmoja, subiria wa pili. Ukimaliza wa pili, subiria wa tatu. Wa tatu, subiria wa nne. Mkiona umemaliza miaka 10, 15 na kuendelea, mkionana mpeane big up. Ndio maana wewe utasema huyu tulisoma wote, huyu tulifanya biashara pamoja, huyu tulifanya si nini, kwa muda fulani anaangalia muda, anarudi nyuma, kwamba umeweza kuwa kitu kimoja. Muda unakutambulisha rafiki na jirani. Sifa ya tatu ya rafiki na jirani ni yule anayekuonea huruma.
Suffering with. Anakuonea huruma, yuko tayari kubeba shida zako. Ndio maana sijui siku hizi kama ipo, lakini zamani walipokuwa wanafiwa, kina mama wanaenda kumsindikiza jirani yao, pengine hawajajua nani amefariki, wote wanaanza kulia. Kwa hiyo na kila mmoja analia, anatangulia kulia, alafu anauliza baadaye, yo yu yafanoka, yo yu yafariki kuunga mto, yo yu ya na, lakini analia kujua amefariki ni nani au amekufa kwa nini, hiyo inakuja baadaye. Kwa hiyo ameshaanza kuumia, ameshabeba shida. Hiyo ni sifa ya tatu ya jirani na rafiki. Sifa ya nne ya jirani na rafiki, anayekutakia mafanikio. Anayekutakia mafanikio katika familia yako, uchumi wako, shughuli zako, watoto na afya yako. Anataka uwe na afya nzuri. Anataka watoto wako wasome wafanikiwe. Anataka familia yako isonge mbele. Huyo mtambue ni rafiki na jirani. Kwa sababu yule ambaye hataki, mtoto anaingia form 1 ameshamuita Samia. Mwananko mwana jire form 1 atuzalire mu rais. Kumbe sio Samia kama Samia unayemjua. Anataka kusema kwamba kufanikiwa kwa mtoto ndio kufanikiwa kwako, na yule ambaye hapendi, hakutaki mafanikio ya familia yako, uchumi wako, watoto wako na afya yako, huyo mtambue, mweke between the brackets. Sifa ya tano ya rafiki na jirani ni yule ambaye katika shida mbalimbali anajitokeza, kama ambavyo wanasema kila wakati, mwatani wabaki abanga kugoka kaguzanki mare utakuturutuma. Ndivyo vikundi vinavyotubeba katika shida. Kumbe shida inapojitokeza, na wale wa kukuunga mkono, wa kukufariji, wa kukusaidia, hapo na watambua. Sifa ya sita ya kumtambua jirani na rafiki, utamtambua kwenye mambo madogo madogo. Mambo madogo madogo. Hivi yule anayeshindwa kusalimia, unaweza kumwomba chumvi akakusaidia? Sio rahisi. Kumbe mambo madogo madogo. Mambo madogo madogo. Ndio maana siku moja mfalme alikuwa na mtoto wake, akasema atakayetaka kumua mtoto wangu nitamwangalia anavyovumilia kwa mambo madogo madogo. Akachukua chumba kimejaa mbu, akasema kijana atakayekaa mle saa nzima na akatoka mmo akiwa shujaa, huyo atachukua mtoto wangu. Akaingia wa kwanza akashindwa, wa pili akashindwa, wa tatu akashindwa, wa nne akawa na mbinu. Alipoingia kwenye hicho chumba chenye mbu, akaanza kupiga story. Sema nilipokuwa nakuja hivi nikakutana na chui, alikuwa na mabaka hivi hivi. Kumbe anachunga mbu. Yaani kuinuka busha ameno kakuleke kagempaya. Kwa hiyo hapo ndio sifa za kumtambua jirani na rafiki. Ninyikiliza Mungu Patiri,